Lakini furaha yangu ya kwanza, siku nimefunga nilikuwa naondoka bila furaha. Ila siku nimefungwa nilikuwa na furaha kwa sababu nimepata sifa ya kufahamika kwamba leo nimefungwa. Lakini leo hii kuna mshindi wa kwanza, mimi nawapongeza sana. Lakini pia namba 2 nawapongeza sana. Ninachotaka kusema sasa hivi ni muda wa kwenda kujipanga upya. Na Kwimba tumeamua kucheza mpira. Kwimba tumeamua kuiheshimisha kwa kucheza mpira. Mheshimiwa mbunge wetu Bulala amethubutu, ametia nia nzuri kuwafahamisha Watanzania kwamba yeye anapenda mpira, na mimi niko bega kwa bega na nyinyi, na tutaendelea kueducate zaidi na zaidi. Na mbunge wetu tutaendelea kushirikiana naye kwa sababu ni kitu ambacho ameanzisha katika wilaya ya Kwimba, ni kitu ambacho kinaleta maendeleo katika wilaya ya Kwimba. Lakini ameweka nembo nzuri katika mkoa wetu na Kwimba kwa ujumla, kwamba leo wana Kwimba wameshirikiana kwa pamoja na kwa amani. Amani hii tuiendeleze sisi vijana. Ndugu zangu vijana wenzangu, cha kwanza kabisa mimi nimefurahia sana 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 kwa uchezaji wenu. Mmecheza kwa amani, sikuona hata ugomvi wowote kwenye kucheza. Kwa hiyo uchezaji wenu siku zote muendelee hivi, maana vijana ndio ambao mnaoleta amani katika nchi hii. Vijana wenzangu, na washauri, na mimi wakati huu najiweka kuwa kijana, maana niko pamoja na nyinyi, na ninaweza nikaamua hapa kucheza mpira mkashangaa mimi nikawapiga chenga mpaka mwisho. Ndio maana ninasema kijana wenzangu, kwa vijana wenzangu, endeleeni kudumisha amani katika wilaya yenu ya Kwimba, lakini endeleeni kudumisha amani katika nchi yenu ya Tanzania, maana nyinyi ndio kioo. Kwa hiyo nawahimiza sana sana tuendelee kuwa pamoja, na hongereni sana. Na wakati huu sasa ni wakati ambao sasa mnaenda kupata kombe lenu, lakini pia mnaenda kupata zawadi yenu kuanzia ngazi ya kwanza mpaka ya mwisho mtapata zawadi.
Hii ni Tanzania Habari.